Naam, mtazamaji wa NYTV, hii ni TV yako pendwa kabisa, na siku ya leo tukikuletea tukio maalum kabisa la harambee ya ujenzi wa kanisa. Tupo Bagamoyo mtazamaji, katika eneo la Sanzale B. Na hapa ninaye mama mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Yeye ni mama mchungaji Siria, lakini atajitambulisha vizuri mwenyewe, lakini pia atatueleza huduma toka wameanza hapa mpaka wamefikia hapa. Najua kuna mahali wametoka. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hongereni kwa huduma na utumishi.
Asante sana, namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Amina. Mtazamaji asikie vizuri, ni mchungaji anaitwa nani vizuri, ni mchungaji kiongozi, lakini pia utuambie sasa huduma hii hapa toka mmeingia hapa, toka mlikoanza, mlipoanza, mlipakutaje na mpaka mmefikia hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ni mama mchungaji Judith Siria, mume wangu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Sanzale B. Tulipoanza huduma mahali hapa mwaka 2017 mwezi wa 3, tulianza mahali hapa pakiwa ni pakame kabisa, palikuwa hakuna nyumba, watu walikuwa ni wachache sana, mazingira yalikuwa ni ya miti mingi ya maembe na mikorosho. Kwa hiyo kulikuwa ni kabisa kabisa kwamba hatukuelewa kwamba hili eneo Mungu ametuita kutapatikana watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu baada ya kupanga mpango huo wa kuanzisha kanisa, tulianza na sinema. Tulifanya sinema kama wiki moja. Baada ya ile sinema ya Yesu ambayo tulionyesha kwa wiki moja, watu wakawa wanatoka maeneo mbalimbali, maeneo ya mjini, maeneo ya kutoka Kidomole, maeneo ya kutoka Kigongoni chini. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanakuja kwa habari ya kuja kuangalia sinema. Walipokuwa wanamaliza sinema awamu kwa awamu, tulikuwa na mwalimu mchungaji Jackie ambaye anatoka Miono Bagamoyo, mchungaji rafiki yake Siria. Kwa hiyo akawa yeye ndio alituletea ile sinema, akawa anawahubiria wale watu kwa habari ya wokovu. Awamu moja ikimalizika anazungumza kwamba Yesu huyu mnayemuona alikuja ili kuokoa wale ambao wamepotea katika dhambi. Kwa hiyo watu wakawa mmoja baada ya mwingine wananyosha mikono. Kwa siku ile watu wengi walikuwepo. Kwa siku ya kwanza ya sinema walikuwepo takriban watu karibu 100. Walikuwa wengi sana na watoto ndio walikuwa wengi. Kwa hiyo baada ya sinema walikuwa wanaweza kuokoka watu 4, watu 5. Bado tukasema ni jina la Bwana libarikiwe kwa sababu ni eneo la Uislamu. Tukasema Mungu ni mwaminifu, hata hawa waliokata shauri tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo kazi iliyofuatia sasa ni mimi na mchungaji sasa, wale waliokata shauri pamoja na Pastor Jackie tukawa ndio tunawafuatilia mmoja baada ya mwingine. Tukawa tunawafuatilia nyumbani kwa sababu wengi wao walikuwa hawana simu za mkononi, tukawa tunakwenda nyumbani kwao. Na siku za asubuhi tukionyesha sinema ni usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Kesho yake asubuhi kuanzia saa 3 tunaanza kupita nyumba kwa nyumba na vipeperushi kwa ajili ya kuwapelekea habari za wokovu. Kwa hiyo tukawa tunatembea kila siku asubuhi mpaka saa 8. Tukirudi saa 8 tunapumzika ili kwamba jioni tuwe na ibada na semina na wale ambao wamekubali kumpokea Yesu. Kwa hiyo kuanzia saa 9 tulikuwa tunafanya ibada mahali hapa. Hata kama tuko na wangapi tunafanya nao ibada, tunawaombea, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, tunaanza mafundisho ya waongofu wapya. Kwa hiyo siku ya kwanza tulianza mafundisho ya waongofu wapya na washirika 4. Tukaanza kuwafundisha namna ya kukulia wokovu. Kesho yake tena wakaja wengine. Kwa hiyo kadri siku zilivyokwenda, ikafika Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2017, ndio ilikuwa uzinduzi wa kanisa. Tulizindua kanisa tukiwa na watu 60 kwa siku ile ya uzinduzi wa kanisa. Kwa hiyo tukawa na watu 60 ambao tulianza nao kanisa. Tukaanza kufundisha neno la Mungu, mafundisho ya kukulia wokovu, ujazo wa Roho Mtakatifu, tukawaondoa katika ile dhana, kwa sababu tunao Waislamu pia ambao waliokoka na wanaendelea mpaka leo na wamebatizwa maji mengi, wamebadilisha majina, waliokuwa wanaitwa majina ya Kiislamu wamebadilisha, wanaita majina yao. Kina Maulidi wanaitwa Emmanuel, Mwadhani anaitwa Debora. Kwa hiyo tunao Waislamu ambao wameokolewa na bado tunao ni washirika wa mahali hapa mpaka sasa hivi.
Na pengine unaweza ukatuambia, ni najua kuna changamoto ambazo mnakuwa mmezipitia na labda mwitikio, kwa sababu tunajua Bagamoyo ni maeneo ambayo yanaambiwa kwamba yana Mambo ya wachawi wachawi sana, washirikina.
Kwa kweli tumepitia changamoto kubwa sana, hasa hilo la wachawi, kwa maana hata hapa nyuma ya ukuta wetu kilikuwepo kibanda cha mganga wa kienyeji ambaye alisema kwamba ataona kama hawa watu waliokuja kujenga kanisa mahali hapa kama litasimama kanisa au hataingia mshirika kuja kuabudu mahali hapa. Kwa hiyo hiyo ikawa ni changamoto ya hofu ndani ya mioyo kwamba kama waganga walikuwa wengi sana kitongoji hichi, wasiopungua yani 10 na, lakini kadiri siku zinavyoenda za ibada ya mkesha mahali hapa, maana tunakuwa na mkesha kila Ijumaa, tunakuwa na maombi ya kila Ijumaa ya mfungo pamoja na washirika wachache, lakini huduma ikawa inaendelea. Tunakuwa na ushuhudiaji wa Jumapili, vijana wanaenda kushuhudia. Sasa wakawa tunaingia hadi huko kwa waganga wa kienyeji, hadi ndani kwao, tukawa tunaenda kushuhudia huko. Waganga wakaanza kuhama, wa hapo wakahama, wakule wakahama, tukasikia waganga wengi wameondoka. Huyo mmoja aliyeondoka wa mwisho alikuwa anaitwa Kifimbo. Alitoka maeneo mengi akasema, ninahakikisha kitongoji hichi walichoingia kanisa, nitahakikisha hili kanisa linakufa na mchungaji wao atakufa na washirika wao wote watakuwa ni washirika wangu wa kwenda kwa waganga. Tukamwambia Mungu, wewe unasikia mateto ya hawa watu. Mungu alivyo mwema, waganga wakaondoka. Wachawi walikuwa wanakuja hadi kanisani. Tunakuja tunakuta vitu vimetupwa humu. Tunakuja tunakuta, kuna siku mpaka pale madhabahuni tuliona nyoka kabisa. Binti anapamba akaona nyoka kabisa anamnyoshea. Akaniita mama, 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 nikamwambia nakuja. Nikampiga yule nyoka nikamuua. Kuanzia hapo, tangu tumemuua yule nyoka hakujatokea tatizo la uchawi tena ndani ya kanisa hili. Lakini kulikuwa na hofu kubwa ya kuwashika hata washirika na kuwaambia msiende kumwabudu Mungu, tutawaletea mganga ambaye ni mzuri kuliko kanisa. Lakini tunamtukuza Bwana kwamba amesimama pamoja nasi mpaka leo.
Ase, hongera sana mama, na Mungu awaendelee kuwatia nguvu katika utumishi huu.
Asante sana. Amina, amina. Asante sana hata kwa mtangazaji. Tunamshukuru Mungu anaendelea kututia nguvu na anaendelea kutupigania mpaka hapa ambapo leo hii sasa ndio tunafikia kuona kwamba kanisa limeongezeka mpaka tulipofika sasa. Tuna watoto wanafikia kama 120. Kwa Jumapili tunaweza tukawa na watoto 160, 90, yani inategemea kama watoto wote watakuja. Lakini na washirika pia kwa sasa wanaongezeka. Tulipoanza wengi tu ni kwamba wanahama, tungekuwa na watu wazima zaidi ya 100 na, lakini sasa bahati nzuri au bahati mbaya tunaweza tukasema kwamba kwa sababu hichi kijiji ni kipya, wengi walikuwa wanakuja kwa ajili ya kulima mashamba ya watu. Sasa watu wa mashamba ya huku wakagundua kwamba kuna matrekta ya kuwalimia, na wengi walikuwa ni walinzi wa maeneo ya watu humu, wengine tuliwapata. Kwa hiyo sasa watu walipokuja wakajenga wenyewe, kwa maana tulikuwa na nyumba chache, walipojenga wenyewe wale washirika wetu ambao wengine walikuwa walinzi wakawa wamerudi kwenye maeneo yao, wengine wakarudi majumbani Singida, Tabora, huko Shinyanga, wamerudi kwao, wengine Kigoma, lakini bado ni wameokoka na wanatueleza makanisa wanayoendelea kumwabudu Mungu mpaka sasa.
Sasa tuje kwenye tukio la siku nzima hii ya leo, ili tukio la harambee. Kwanza tuambie mmelenga nini hasa na ni wapi ambapo mmepakusudia kufika kutokana na hii harambee.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukio hili la harambee limekuja baada ya kuona kwamba tuna washirika wachache na nguvu yao ni ndogo ili tuweze kujenga kanisa, kwa maana ya kwamba siku za mvua zinaponyesha kama leo, unakuta kwamba kanisa kubwa, tukishaingia kanisani mle hakuna mahali pa kufundishia watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba hata sisi watu wazima tunasongana humo humo pamoja na watoto. Kwa hiyo tukaona kwamba tumuombe Mungu, kwa sababu eneo lipo la kujenga kanisa, tuweze kujenga kanisa ambalo tutakuwa tunaabudia na hili ambalo tunatumia sasa libaki kama kanisa la watoto. Kwa hiyo kusudi kubwa la harambee hii ni ili angalau tuweze kuchangisha pesa, kupata fedha kutoka mikononi mwa watu wale wenye moyo mzuri wa kumjengea Bwana na kuwekeza kwa ajili ya hazina ya mbinguni, kwamba tuweze kujenga kanisa mahali hapa kwa ajili ya watu wazima tuwepo hapo na watoto tuwaachie eneo lao la kanisa, kwa sababu tunaona hawana nafasi kabisa. Tunapotoka nje kugawanya madarasa, tuna madarasa kama matatu.
Kwa siku za Jumapili. Kwa hiyo tunapogawanya madarasa matatu, unakuta wako kule nje kwenye mvua, wengine wako huko. Siku za mvua tunawarudisha, wanakaa na watu wazima kusikiliza kitu ambacho wao hawawezi wakakulia neno la mtu mzima ambalo analo. Kwa hiyo kusudi kubwa la hii harambee ni hili, kuchangisha fedha tuweze kujenga kanisa ambalo tutakuwa tunaabudu sisi na watoto waweze kupata mahali penye nafasi ambapo na wao watapata mafundisho ya kukulia imani. Amina.
Kwa watu ambao wanakaa mbali na hapa na wanatamani kushiriki hili tukio la baraka ambalo linafanyika hapa, waambie wanaweza kushiriki vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Watu wa mbali ambao wanatamani kushiriki baraka hizi za kumjengea Mungu nyumba, wanaweza wakashiriki baraka hizi kwa kutuma mchango wao kwenye namba ya simu ya mchungaji kiongozi Jose Nsiria, namba 0754 30 68 50, na namba ya Tigo ya kwake 0715 30 68 50. Lakini pia kuna namba ya CRDB benki. Ni kwamba wakiwasiliana na mchungaji, pia tunayo akaunti ya CRDB. Mchungaji anaweza akawapa namba ya CRDB benki, ambayo pia tunayo akaunti inayosimamia ujenzi, ina mwenyekiti wake anaitwa Haruni Nyembela, na inayo katibu wake ambaye anaitwa Debora, inayo mweka hazina wa hii kamati anaitwa Skola na Salome Makasi, wanasaidiana kwenye uweka hazina. Kwa hiyo hawa ndio masignatory wa akaunti yetu ya CRDB, ambapo watakapowasiliana na mchungaji atawapa namba ya akaunti ya benki, ambapo hiyo pesa inatunzwa na inatolewa kwa wakati maalum tu kwamba tuna kazi fulani inafanyika, inatolewa fedha, inafanya kazi, taarifa inasomwa ndani ya ibada, washirika wanajua kwamba kuna kazi fulani imetolewa fedha ambayo imefanya kazi, ambayo mpaka sasa hapa tulipofika ndivyo tumekuwa tukiendelea kwa washirika wenyewe kwa wenyewe. Hatujawahi kupata watu wa mbali ambao walituchangia. Ni mwanzo kabisa tulipata watu wa Kinondoni. Kinondoni walitusaidia sana, washirika wa pale walitushika mkono, waliotoa 50, waliotoa laki, waliotoa 200,000, waliotoa 300,000, wakaweza kutusaidia tukaendeleza jengo hilo ambalo tunaabudia, tukaweza kununua vyombo ambavyo tuna vyombo, tuna keyboard, hatuna majitaa lakini tuna keyboard, tuna mixer ndogo lakini inatusaidia. Kwa hiyo na speaker pia tunayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kanisa la Kinondoni ambao pia washirika wao baadhi walitusaidia kipindi tunaanza kanisa, tulipeleka maombi kwao, wakaweza kutushika mkono, tukafika mahali ambapo fedha hiyo haikupotea, hatukuiingiza mahali pengine popote, iliingia kwenye ujenzi kama ambavyo tulimuomba Mungu ili na wao waweze kuzipata baraka za Mungu, maana ametoa kwa ajili ya Bwana, fedha ilitumika kwa ajili ya Bwana, haikutumika kwa ajili ya kitu kingine chochote.
Kwa msaada wa Yesu tumepona, alikufa kwa ajili yetu wanadamu, alikufa kwa ajili yetu wanadamu, tumshangilie yeye. Tumshangilie yeye. Msaada wa Yesu tumepona, kwa msaada wa Yesu tumepona, alikufa kwa ajili